Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Taarifa zilizotufikia muda sio mrefu, watu wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi nchini Tanzania, na hii ni mara baada ya kukutwa na madawa ya kulevya ya kutisha kwa njia za kustaabisha kidogo. Hii yote imejitokeza mkoani Mwanza, na ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi, cha kufanya tu bonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe. HBS Video na kuja kwako mara baada ya hii break.
Subscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Watu wanne wamekamatwa mara baada ya kukutwa na dawa za kulevya aina ya mirungi zipatazo kilo 18 mkoani Mwanza nchini Tanzania. Polisi kutokea mkoani Mwanza inasema kuwa mtuhumiwa wa kwanza ambaye ni mwanamke, yaani Bi Flora Mwita mwenye umri ipatayo miaka 40 hivi, mkazi wa Tarime, aliweza kukamatwa katika maeneo ya Nyakato huku akiwa na dawa za kulevya aina ya mirungi zipatazo kilo 8. Kwa mjibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na polisi, inasemekana kuwa Bi Flora Mwita mwenye umri wa miaka 40 alikutwa amefunga mirungi hiyo kwenye sehemu ya tumbo na kumfanya aweze kuonekana kama mwanamke mjamzito hivi punde tu alipokuwa amekamatwa. Aidha, mnamo Desemba 9 pia polisi kushirikiana na wasamaria wema pia waliweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa wapatao watatu wakiwa na mirungi kilo zipatazo 10 katika mtaa mmoja hivi ambao unajulikana kama Mahina A Nyamagana jijini Mwanza ama mkoani Mwanza. Katika taarifa iliyowakilishwa na jeshi la polisi, raia watatu ambao wamekamatwa katika hili tuhuma wakiwa na kilo zipatazo 10. Mmoja alikuwa anaenda kwa jina la Saadi Saba Kapinga ambaye alikuwa na umri wa miaka 49.
Subscribe.
Mwingine alikuwa ni Fatiha Saba mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Thakafa inayopatikana Kareni Saba huko huko Mwanza.
Subscribe.
Kijana mwingine alijulikana kama Kareni Saba, huyu alikuwa na umri wa miaka 13 na ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Musabe inayopatikana mkoani Mwanza ama jijini Mwanza huko huko, mara baada na yeye kuweza kukumbwa na hilo sakasaka ama sekeseke la kukutwa na dawa za kulevya. Bwana, mimi niseme kitu kimoja tu ni kwamba mahojiano ya watuhumiwa hawa wote wanne kwa pamoja yanaendelea na yanaendelea kipindi ambapo uchunguzi unakuwa uko unaendelea kabla ya wao kuweza kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao pia. Ili uweze kuendelea kujipatia habari nyingine kama hizi na nyingine nyingi tu, endelea kukaa na HB Media Team kwa kusubscribe kwenye channel yetu ya HBTV na kisha bonyeza alama kikengele pia ambacho inajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe. HBS Beyond, that's my name. Tukutane hapo baadaye.
Subscribe.